Good?
Yes, I'm good.
Yeah. Tell us, your opponent disappear.
Come again?
Yeah, I think it's two times your opponent it disappear.
Yeah.
What's your problem?
Yeah, I don't know the problem. Maybe they are scared. They know I'm the problem.
Your problem?
So, yeah.
Why?
I'm a problem. I'm a threat to them. They're scared of me, so which is why they keep on running away.
Final fight to Tanzania, we lose.
Hatari sana, face off hapo moja kwa moja.
You want to rematch with Shagembe?
Angalianeni, face off each other to see if you are ready to fight tomorrow, Tanzania versus Uganda.
No, I don't want the rematch for now. I'm looking forward. I'm looking forward to my career. I'm training with Shagembe, same gym.
And the men are ready, kwa vimo wanaendana. Anaambia lakini wewe white nitakufanya black, black naye anaambia
Why you don't want a rematch?
Just because we're training same gym, and now I'm just focusing on my own.
wewe nitakufanya red. Subiri kesho uone shughuli itakavyokuwa.
Tell us any word for Tanzania fans.
Paparazzi washapata picha za kutosha, ninaomba weight yao
You know what?
For Tanzania fans?
walifikisha ngapi ngapi?
Tanzanian fans, they must keep on supporting boxing, and also tomorrow they must go and watch the boxing.
Hawa mabondia asubuhi wamepima uzito wa middleweight ambapo Richard Mtangi Mtanzania amepima 71.9
Muulize tu.
Okay, thank you.
Asante.
na
Frank Shagembe, champion.
sio nyingine
Inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh kama kawa.
bali ni kati ya
Fresh fresh.
Eh bana, Shagembe, knockout ya mama phase 2.
Salehe Kasim, yeye anakuwa anapambana na sio mwingine bali ni Jamal Kayiwa.
Ndo mara ya mwisho tumekuona kwenye ring. Achana na pambano lilopigana juzi. Asemali alikaa chini.
Salehe Kasim, Jamal Kayiwa kwenye stage.
Tuambie maandalizi yako kwenda kwenye fight hii.
Kiukweli maandalizi nimejiandaa vizuri mbele ya uongozi wangu wa Mafia Box Promotion. Tumejiandaa vya kutosha ili kwa ajili ya kuendeleza pale nilipoishia, kuendelea kufanya vizuri kwenye pambano la hivi la kesho.
Shagembe, juzi kati tu, siku sio nyingi. Umetoka kupigana, lakini kesho unarudi tena kwenye ring. Tuambie nini siri ya hii kwa Shagembe?
Kiukweli ukitaka kufuatilia kwenye mchezo huu wa boxing, fuatilia historia ya Michael Tyson. Alipigana mapambano mfululizo mfululizo kwa ajili ya kutengeneza rekodi yake, na hayo mapambano yalimpa experience
Asante DJ. Asante DJ. Twende wasiwasi.
Salehe Kasim anakuwa anapambana na Jamal Kayiwa kwenye stage, lakini hapo hapo ningekuomba sound engineer utupunguzie monitor kidogo hizi
kubwa ya kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo na mimi pia napigana hivi kesho kwa ajili ya kuendeleza rekodi yangu, kuipambania rekodi yangu izidi kukua ili niendelee kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa.
Kitu gani kipi ambacho umewaandalia mashabiki wako?
hapa juu, sio tuna perform, sisi tunaongea tu tunasikika, wakija performers utaongeza kidogo, zinachapa mno.
Kiukweli nimejiandaa vizuri, mashabiki wangu wakae mkao wa kula kama wanavyonijua Shagembe sina jambo dogo. Kwa hiyo nimewaandalia burudani, kesho watapata burudani na huyo mbondia kutoka Uganda tutampiga KO kesho na.
Okay. Tayari washaingia hapa vizuri na
Asante sana.
Shukrani.
kocha wa season 4 tunakwenda kuhitimisha kesho, na mgeni rasmi tunatarajia kuwa naye mheshimiwa wa ardhi ambaye si mwingine ni Mheshimiwa Maghembe.
Unaondoka. Champion Twa Kasim. Inakuwaje ndugu yangu? Niko safi. Safi. Unakwenda kupigana kesho kwenye knockout ya mama na bondia wa kigeni.
Hivyo basi tumepata baraka zote na tunaendelea pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kimsingi
Tuambie ni nini maandalizi yako na tujalie ni nini ulichotuandalia kama Watanzania.
Cha kwanza cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kuanzia mwanzo mpaka mwisho na mpaka sasa hivi.
tunakubaliana yeye ndio namba moja, ama knockout ya mama inakwenda kutengenezwa na yeye, kwa sababu tunaamini yeye ndio mwanamichezo namba moja kutoka nchini Tanzania.
Asubuhi tumepima uzito sote pamoja na
Yes,
Wasiwasi.
mpinzani wangu, tuko sawa sote, kilo sawa sawa,
tupate break kidogo, twende chini hapo tunarejea. DJ
DJ, let's go.
na tuko sawa, tumepima afya, kila kitu sawa sawa. Kikubwa ni kumshukuru Mungu pia na pia kumuomba Mungu kesho atufikishe salama na tuamke salama na Watanzania waone mchezo mzuri kabisa.
Tuambie, zungumza sasa na mashabiki wako. Ni nini ambacho umewaandalia?
Mashabiki wangu wanajua kazi yangu. Kwa sababu kazi yangu mimi haina makosa hata siku moja, na sijawahi kufanya kosa wala siku moja katika mchezo wa ngumi. Mimi kikubwa ninachowaambia, nitaonesha burudani kidogo tu, afu baadaye nimalize mchezo, kwa sababu hataki kukaa sana ili watu wakae sana ili wa nini, tuonyeshe burudani kidogo tumalize kazi.
Tuibie siri, raundi ya ngapi pambano litakuwa limeisha?
Siwezi kusema raundi ya ngapi. Atapo kuwa kaka kwenye target tu basi ni hapo hapo. Siwezi kusema raundi labda raundi ya kwanza au raundi ya pili, hapana. Atapokaa target mimi namaliza kazi.
Asante sana.
Okay, asante.
How are you?
I'm fine. How are you?
Basi.
Are you good?
Hey.
Yeah, I'm very good. I'm very okay. Michael Booster from Uganda. I'm very okay.
How do you feel to be here?
Asante DJ.
I feel very, very good.
Asante DJ.
I thank Mafia Boss
Sasa hivi
Unajua mifuko kama hiyo unaweza kukuta kuna chatu huko.
to organize this event because I'm here tomorrow to prove my talent.
sijui, lakini pia tampa nafasi baadaye tuweze kuona
Okay.
Yeah, I was a champion in Uganda, but I've come here in
namna ambavyo kitu gani kipo kwenye mfuko.
Okay, please come to the front and face off.
Tanzania even to prove these Tanzanians. Omanyi, they have Mazoleo, they say that they are the best, but I've come here to just to prove them even in Uganda we have talents.
Face him off, not me.
So I'm booster number one because in my weight I'm the number two. Yeah, I'm number two in my weight. In my weight. So I've come to challenge this
Tayari Anatoli, kabla hujanyanyua mikono
Magembe, or is Magembe.
Nampatia
tunaomba
Even I don't know
microphone.
kujua Anthony Ruta uzito wao ulikuwa ngapi hawa?
the name because me what I know how to fight. I don't know how to talk, but me, I know how to fight just so.
Bwana, hawa uzito wao wanacheza katika uzani wa lightweight.
Tomorrow I'm ready to show him what I am.
Salehe Kasim ana kilo 60.4, hali kadhalika na huyu kutoka Uganda ana kilo
Your opponent will beat Asemalo, one of the best boxer Africa. You don't fear?
I don't fear because I know what I am.
60.2. Lakini bwana, cha kushangaza ni kwamba hiki kiroba tangu asubuhi anazunguka nacho.
To become a champion, you have to beat a champion. So if he's a champion, I've come to defeat him so that to prove you, even to prove the world that even him, I'm a real champion.
Tangu tunapima uzito Tutajua. Mwanzo tulihisi kama kuna nyoka huko. Haya, Anatoli promoter, tunaomba unyanyue mikono yao juu kuonyesha kwamba pambano hili lipo.
Just because I don't have publicity here in Tanzania. So I've come to prove or to get publicity in you, to prove that even in Uganda, we have talents.
Raise their hands to show that this bout is there. Safi kabisa.
Even in Uganda, I was number one because me, I play like 4 games.
Tayari live na mechi zone, au sio?
I play kickboxing, I play Muay Thai, I play boxing, I play even MMA.
Hii mechi ya mabauti hii za ona kesho mtaenjoy sana. Wala dakika moja nimpe mwanangu Mtanzania.
So this is not the first time to come in Tanzania, though it's my first time to play boxing in Tanzania.
Sisi wa Tanzania tumekuwa tuna desturi ya kufanya mabalaa kwenye ringi. Tunataka kesho hata raundi ya tatu asifike.
Any word for boxing fans of Tanzania?
Zungumza kidogo na mashabiki.
So me, what I prove you, you wait tomorrow, that Magembe, I don't think that he will pass the fourth round.
Asalamu alaykum Waislamu wote, Bwana Yesu asifiwe. Unaona ile roba alikuwa nalo ile anaokota chupa ile.
Thank you.
Yeah.
Champion, mambo shwari, rudi kabisa, uko shwari?
Yes, kuli. Poa poa. Ya, niko sawa. Ni kabisa. Niko tayari.
Eh bana, tuambie nini kilichomo humu?
Kwa hii kitu iko ndani, nenda kuwaonesha kesho mkuje wingi. Lakini kwanza wacha nishukuru mama, yeye kupenda wa vijana, analipa wa vijana kazi vizuri sana. Nikapita huko anatengeneza barabara mzuri. Asante mama, nimeshukuru sana kama jina yako.
Eh bana, unaenda kupigana?
Naenda kupigana.
Unaenda kupigana kesho?
Na kesho sio kupigana, kutia tu mtu ngumi moja peke yake inamweza kuingia ndani hapa raundi tatu ya
Asante DJ, asante sana. Ukimwangalia Sagar Chand
Championi ngumi moja?
tatu ya kuisha.
unaweza ukatoa usema anatokea kwenye ile familia mdhamini mmoja wa timu moja kubwa hivi.
Ngumi moja raundi ya tatu inaenda, unaona unapiga ngumi mingi, lakini ngumi inaingiza mtu kwa ndani ya gunia hii inakuwa moja peke yake.
Lakini usimchukulie poa, zinacholeka vile vile. Okay guys, it's time to face each other off.
Kwa nini ngumi moja na sio ngumi nyingi?
Ha?
Kwa nini ngumi moja na sio ngumi nyingi?
Get close to him, sogee, mwangaliane.
Ngumi mingi tu unaweza kupiga ngumi mingi, lakini ngumi moja inatia kwa ndani ya gunia inakuwa ngumi moja.
Ambia wewe utanijua kesho mimi nani. Utajua maana Lukman kiboko ni nini.
Yeye mtajiona kesho, mkuje wingi niwaonyesha kitu iko ndani hapa.
Na Sagar naye anamwambia, hey my friend, it is not only that we eat pilipili but I'll eat you too.
Waambie sasa Watanzania ni nini ambacho umekiandaa.
Wakuje kesho wataona kitu iko ndani hapa.
Kesho utanijua mimi nani. Naomba nikuulize
Asante.
Hiyo ni sawa sawa.
Anthony Ruta, uzito wao ulikuwa ngapi? Katika uzito wote wa
You good?
Yeah,
Your first time to be here?
yeah. This it's a good place.
How do you feel?
It's like it's too much humidity here, but it's nice. People are nice and everything is fine. We will see tomorrow. It's a good like a stage for me. This is my first time here, and thank you. Watch me, and we will see.
Okay, your first time,
Yeah,
Asante Dula Mbabe, karibu sana kwenye stage.
but tell, tomorrow you come to fight.
yes.
Tell, how your preparation?
Mbabe.
I prepare very well.
Alec Mwenda.
I train so many times in India.
Kazi ni kazi, show ni show. Kazi ipo.
We have camp, boxing camp.
Cha kwanza tunaanza kabisa ni ku face off.
I train there under my coaches, and thanks to
Mtazamane hapo tuone kama mko tayari. Tusogee hapo.
Sogeni kwangu.
India and thanks to here Mafia Boxing Promotion who called us. And thank you for everyone to being here.
Vidume vinatazamana.
Watch me tomorrow.
Dula anamwangalia anaambia we umeingia pabaya utakoma.
Any word for your opponent?
Sorry?
Any word for your opponent?
Wananong'onezana kwanza kwamba shughuli itakuwa
And wait.
Any word.
nzito.
Oh, like I don't talk too much, but he said like monkey, and I don't say anything like this.
Anawasalimia watu. Anthony Ruta anaomba matokeo yao ya uzito. Ni kwamba kwenye uzito Dula Mbabe alikuwa na 77.3 na Eric Mwenda kutoka Malawi yeye ana
We will say in ring who is monkey and who is like crocodile and like lion in the jungle. So let's see. Good luck.
Okay, thank you.
Thank you.
78.2. Tishio hapo
Kimoko,
Naam.
nitakupatia.
tuambie
Cheka sawa. Haya.
pambano lako knockout ya mama.
Mpinzani wako unamuona huyo hapo ambapo kesho unapambana naye, una lipi la kumwambia?
Tuambie maandalizi yako, ni nini ambacho umewaandalia Tanzania na nini unachokwenda kukifanya kwenye ring kesho?
Kuhusu swala la maandalizi, namshukuru Mungu tumefanya vizuri sana, kwa sababu miezi yote mitatu hii miwili kutrain mapolini, Minaki, kuhangaika huko Kisarawe mpaka tunarudi mjini sio mchezo.
First of all, let me thank Mafia Boxing Promotion.
Ni mazoezi ambayo tumeyafanya kwa kujiandaa kazi kazi, hamna mtu anayeweza kumaliza mbele.
Ndifuna ndithokoze kwa Mafia Boxing Promotion potipanga invite kuno ku Tanzania.
Kwa hiyo mimi nimetumwa, huyu kabeba kazi yangu, kabeba maisha yangu.
Ndithokoze kwambiri. Komanso nonse muli pano. Muli bwanji nonse?
Kwa maana kesho ni kazi kazi tu.
Zikomo kwambiri.
Wahindi hawa ni watu tu wa masongi, wanaimba tu chori chori, chuke chuke, ngumi wapi na wapi brother.
Ya mawa ndifuna ndikutsimikizireni nonse Matanzanian kuti ndili kuno kusamenya
Lukman,
Dula Mbabe.
Yeah.
knockout ya mama, lakini tuko phase ya 4 sasa.
Sindinabwere kudzacheza kunoko. Ndabwera kusamenya Dula Mbabe.
Lakini wewe
Yeah.
Ndipo ndimmenya Dula Mbabe ayiwalanso ndi dzina lake.
hatujapata knockout kwako.
Unajua kwa nini nacheka?
Ndikazamfunsa dzina lako ndiwe ndani, sazatchula dzina lake, ayiwa azayiwala, komanso even makolo ake azayiwala.
Najua kwamba hata mwenyewe unajuaga kwamba nakutaga na kazi kazi.
Ndiye ndabwera kuno kusamenya Dula Mbabe ndipo ndatumidwanso ndi
Sijawahi kupata bondia ambaye ni mnyonge. Mimi mara nyingi napata bondia kazi kazi.
Bondia namba 1, namba 2, namba 1, namba 2. Kwa hiyo unajitahidi kupambana vile unavyoweza, kwa sababu unajua kabisa hawa wametumwa na mimi pia nimetumwa. Kwa safari hii tegemea KO brother.
Watu walikuwa wakiangalia fight zako zilizopita, kuna wakati kama walikuwa na mashaka hivi. Hem, tuondoe hayo mashaka wa Tanzania kwenye fight ya kesho.
Watanzania ndugu zangu, labda niwaambie kitu kimoja au vitu vingi kuhusu swala la kesho.
Bwana, hiyo wase hata mimi sijang'amua, sijui haya. Sasa huyu kwa sababu kapiga kichela, nataka leo upige kule Kizaramo chenyewe tuone.
Sio na wasiwasi wowote. Kama mna biriani imepika kuleni, kama mnafanya kama vile mnasherehekea, kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine, na naenda kufanya kazi kwa sababu mimi ndo maisha yangu. Sikuenda kucheza wala siendi kucheza. Mimi pale naenda kufanya kazi. Nimetumwa na taifa, nimetumwa na wananchi na nimetumwa na ndugu zangu.
Huyu anasemaje?
Watu wa Morogoro, Dar es Salaam, kote wote wameniagiza.
Kwamba ameshaongea sana. Kwanza naishukuru Mafia Boxing Promotion
Kwa hiyo nimekuja kufanya kazi bila kuchoka.
Asante sana.
mambo yote ambayo
Shukrani sana.
Pia tuna washikaji wengine
How are you?
I'm good. How are you?
kibao. Mmemwona pia international referee Abdalla
You good?
I'm very fresh.
Neneko yuko hapa, inakuwa ni jambo zuri.
Very, very fresh.
Okay. You say you come to beat Dula.
Wasiwasi kama tuko tayari, let's go now kwenye bauti inayofuata usiku huu.
Why you say that?
Kadri tunavyoendelea mbele, mambo yanazidi kunoga na ita bout itakayokuja hapa ambao watapanda siku ya kesho katika red corner atakuwa sio mwingine bali ni Roland Jafet, yeye akiwa anapambana na sio mwingine bali ni Farahet Mani Rola.
Yes, I know Dulla Mbabe. I've been seeing him all his training. I've been seeing him all his games, all the fights. I've been seeing him. So I know where to beat him. I know. I've been seeing all the fights that you've been seeing. I've been fighting. And even the last fight that he saw, he fought, I saw him. I know him. So I know his weaknesses. That's why I'm saying I will beat him.
DJ.
I know where to do, what to do.
Tell your preparation. Tell us about your preparation.
Yeah, my preparation was very well. I trained. Maybe about 2 months I've been in a gym training. Now this is the last, last the time that we need just to fight tomorrow. I don't have much to say, but tomorrow let me just tell all the fans that they like boxing here in Tanzania, they should come in like numbers, that they will fight, they see a very good fight that I'll be fighting with Dulla Mbabe. He's a good boxer, but I'm telling you because I know him, I've been seeing him, I'll beat him tomorrow. I don't doubt. I will beat him tomorrow. I'll win the fight tomorrow.
Okay, thank you.
Thank you so much.
Wazalamu walisema acholile kachola.
Yes, bonge moja la bout siku ya kesho. Kwa sasa mabondia wawili Roland Jafet na
Umesema kayakanyaga wewe.
Sambano Kabwela.
Farahet Manirola waje mbele hapa kuweza kufanya face off na kuangaliana usoni kuonyeshana kwamba wako tayari kwa ajili ya pambano la siku ya kesho.
Kwanza napenda kuwashukuru Watanzania wote. Napenda pia kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa sapoti yake.
Wanaume wote wanaonekana wako serious, wamekunjiana ndita kusema kwamba kesho kazi kazi, huku inapepea na Tanzania, kule inapepea Uganda.
Ila napenda sana kuishukuru Mafia Boxing Promotion na kwa sapoti yao, kwa sababu kuna matatizo nilikopo nayo, nilikuwa naumwa, nilikuwa siko sawa.
Asante sana, asante sana.
Nakumbuka last fight kuna mazingira yalitokea, nimeweza kupata utiba, niko vizuri.
Face off is enough. Tunarudi kwako Anthony Ruta. Hawa walipanga weti ngapi ngapi?
Ila shukrani zangu za dhati zote ziende kwa waandishi wa habari ambaye mliojitokeza siku ya leo kutusupport.
Kwa vipimo Lauren Jafet kutoka Tanzania 63.5, hali kadhalika mpinzani wake kutoka Uganda ni 62.9.
Unajua bila ya nyinyi sisi sio chochote. Nimesha kuambia tu kwamba siku ya kesho tunajaribu mitambo, kwa sababu nimetoka kwenye matibabu, najaribu mitambo.
Modest Rashidi, elezea.
Daktari ameniambia kwamba uko vizuri, twende kazi.
Pambano lipo, pambano lipo kesho.
Sasa kwa hiyo siku ya kesho siendi kupigana, naenda kujaribu mitambo yangu.
Anasema Modest Rashid pambano lipo.
Unakwenda kutesti mitambo unatuambia.
Bwana wa Tanzania, mnasemaje kule nyuma?
Dula, fight iliyopita ulipoteza na ukatuambia ulikuwa unaumwa.
Mnasema kwamba, mnasemaje?
Na hii isingekuwa hivyo hivyo.
Asante Lauren Jafet.
Hapana, ile kiukweli nilikuwa naumwa, unajua day after day maisha lazima yaende, unakuwa na familia na kila kitu.
Anzia huko. Lauren Jafet, kesho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemwagiza Mheshimiwa Waziri wa Ardhi ambaye kesho atakuwa mheshimiwa mgeni rasmi pale.
Na ndio maana nimekuambia naishukuru Mafia Boxing kwamba badala ya kushuka pale ulingoni, kwanza mama akanipa pesa na Mafia pia wakasimamia swala la matibabu.
Unawaambia nini wa Tanzania? Unamwambia nini Mheshimiwa Rais kwenye bauti yako ya kesho? Lakini unawaambia nini wa Tanzania, umejipangaje kuelekea siku ya kesho?
Nilikuwa niko Muhimbili, nilikuwa natumia zaidi ya
Karibu sana.
Kwanza kabisa kabla sijasema chochote, napenda sana kuishukuru kampuni ya Mafia kwa sababu mashabiki zangu wa Manzese, Mabibo hawajaniona kwa sababu hawajaniona muda mrefu, ni kwa sababu kampuni ya Mafia na uongozi wa Mafia ulinipeleka kambi nchini Uingereza, kwa nimetrain Uingereza kwa ajili ya nashukuru sana Mafia Boxing Promotion, lakini nimekuwa nao katika kambi ya hapa hapa, kwa nashukuru sana.
340,000 kila Jumamosi, kwa hiyo ndani ya wiki. Kwa hiyo nimeenda lakini matibabu yakaenda vizuri mpaka sasa hivi niko sawa, na vile vile ndugu zangu, familia wote wameweza kunisimamia. Sasa hivi kiukweli hadi madaktari washanipa go ahead kwamba nimerudi vizuri, na kweli naweza kukimbia kilomita 10, 20 nakimbia, niko sawa. Kwa hiyo yani mtegemee Dulla Mbabe 2015 ndo naianza kesho safari yangu ile, naianza kesho.
Lakini vile vile nawaona wanangu wa Manzese na Mabibo, ushindi upo, ushindi upo.
Eh bana Dula, ule ubaya ubwela utafanya kazi.
Sasa mchane mpinzani wako kesho,
Hapa sio ubaya ubwela, ubaya usigara.
Ubaya usigara.
unavyomuona raundi ya ngapi hivi anamaliza,
Eh bana, hebu tusimamie hapo hapo.
Ubaya umebaki.
Ubaya umebaki.
Maana ubaya ubwela, ubaya umerudi. Lakini kwangu mimi ubaya usigara, yani ubaya umebaki.
Anaweza kuona kama mimi naongea sana.
Kwamba hapa urudi au ufanye nini?
Aurudi au popote hapo hapo tutaumana, tutaelewana.
Ni wale watu ambao tunakutana namba kabla tujavuka mto,
Asante sana Dula.
Asante na wewe.
tunauvuka.
Champion.
ambao pia wakilishi
Yanakuaje?
Fresh
wake wako hapa, akiwepo Abasi
Shwari kabisa.
kama kawaida.
Abedi, Jenny Mdela, Dharau
Mbona kinyonge?
Eh bwana, sipo kinyonge, ni kwa sababu tu ya kambi nilikuwa nimeiweka nchini Uingereza kwa muda mrefu, kwa hiyo nimefanya mazoezi makali mpaka imefikia hatua naonekana kama nipo kinyonge, lakini sipo kinyonge, niko fit.
Kitembo, Mudi Mdigo, ambao hawa pia wameongozana kuja kumsindikiza bondia Ibi Pialali. Tunaendelea kuenjoy pia, tuko live bwana, tuko vizuri, tuko sawa sawa.
Mbona umepania sana? Kambi Uingereza?
Of course, kwanza kabisa nashukuru timu ya Mafia Kwa kunifanyia favor kama hiyo ya kunipeleka sehemu ya tofauti, kupata ujuzi wa tofauti.
Mnasemaje kwani? Asante sana bana, pia tuendelee na bauti ambayo inafuata hivi sasa kwenye stage.
Nafikiri niko fit kwa ajili ya kesho.
Niendelee kutambua uwepo wa Asas Tanzania, lakini pia Mafia Boxing Promotion
Tuambie sasa Watanzania, ni nini ambacho umetuandalia kwenye mchezo wa kesho?
Kwa siku ya kesho nimeandaa kitu cha tofauti.
imefungua website yake. Kwa chochote ambacho utakuwa una miss kwenye kila kitu, basi unaweza ukachukua simu yako mkononi ukaingia na utakutana na website nyeti ya Mafia Boxing Promotion kutoka Tanzania.
Na jinsi ambavyo namuona mpinzani wangu ni mtu ambaye anaongea. Sema kwa sababu hajaelewa lugha ninayoongea, nilimwambia pale juu kwamba sisi ndio wale watoto ambao tunamtukana mamba kabla hatujavuka mto na mto tunauvuka.
Twende wasiwasi.
Bauti inayofuata ni kati ya Said Wanga, yeye akiwa anapambana na sio mwingine bali ni Albert Kimario.
Yaani wanasema vipi wahenga? Kwa sababu mimi hapa wahenga siwasikilizi. Zile za kusema eti mtaka cha uvunguni sharti ainame. Sasa sisi cha uvunguni tunakitaka na tunakipata na hatuinami.
DJ.
Hii ni kambi ambayo ina support mabondia. Of course mimi kama bondia mzuri nimekuwa nikisapotiwa pamoja nao, lakini vile vile naweza nikawa ni bondia wa kudumu kwa siku hivi sasa hivi karibuni, ila kwa sasa hivi nipo nimefocus kwenye kambi kwa ajili ya mechi na nasubiri mechi iishe niangalie kitu gani ambacho kitakuja mbele kutoka kwao.
Asante DJ, asante DJ. Wasiwasi twende.
Kwa taarifa ambazo tumezidukua kutoka ndani kabisa, tunasema muda wowote baada ya Amiri Matumla kutangazwa, anayefuata ni Japhet Roland.
Yes, huku Saidi Wanga Tanzania, huku Albert Kimario kutoka kule nchini Kenya.
Of course sisi mabondia na sisi wa Tanzania kwa bidii ninayofanya muda wote nipo tayari kwa ajili ya nafasi yoyote inaweza katokea.
Lakini ukimwangalia unaweza kusema ni Meku au Masawe kutoka pale Moshi.
Kwa hiyo mimi nafikiri kama hiyo ni nafasi kwangu nitaipita nayo.
Tusogee mbele face off. Mwamba huyu alishakuja hapa akapiga
Asante sana.
Haya, poa poa.
piga watu.
You, my friend.
I'm fine, how are you?
57.6, Albert Kimario kutoka Kenya 57.6.
The first one you beat Tanzania? Sorry? Is the first one to beat Tanzania? Tell us, how do you feel to be here?
Uzito ni featherweight. Modest Rashid.
Oh, we have.
Mpulira bulungi nnyo
Okay, Sidi Mwanga.
olw'okumpita wano eno e Tanzania, Mafia Promotion, era nga ndi musanyufu nnyo nti abantu b'e Tanzania mutwaniriza bulungi, mutwaniriza mu mirembe.
Piga naye maneno kidogo, anamwambiaje chap chap.
Naye nange ngenda bateerawo show olunaku lw'enkya, munyumirwe era mugenda kunyumirwa nnyo n'amaanyi.
Yeah, he says he's very happy about this opportunity you have given him to come in Tanzania, and he's so thankful with the Mafia Promotion to organize for him this fight, and he's very happy of welcoming him very well, and he's so thankful to the Tanzanians. He's ready to put up a very good show tomorrow.
If he's here, knockout ya mama.
Yes, umeyasikia,
Sorry?
If he's here, knockout ya mama.
nisitie neno, mjibu yule pale unamwona.
The ahead, what he say?
Oli wano ku lwa knockout ya mama president wa Tanzania. Oyo okyogerako ki?
Eyo knockout eya mama president wa Tanzania, I'm going to work for it tomorrow.
Asante, imeisha hiyo. Bana tunyanyue mikono juu kuonyesha pambano lipo.
Just wait tomorrow. Huyu mtoto mimi naenda kumpiga knockout.
Kinachofanya kazi ni mikono ndio hiyo imenyanyuliwa, tutaona shughuli jinsi ilivyo.
Mama wa Tanzania amesima mimi.
Mara mwisho Kimario alipokuja alimpiga mtu, sasa sijui kesho itakuwaje.
Amesima mimi kwa knockout ya mama wa Tanzania.
Asante sana, tunashukuru.
Yeah.
DJ rudisha na sasa wasiwasi, twende kwenye bauti inayofuata.
Any word for Tanzania fans?
Oh, olina ky'ogamba Abatanzania, abawagizi b'e Tanzania?
Asante DJ. Pambano linalofuata ni kati itakuwa ni kati ya Usto Richard aka Jomvu, lakini yeye akiwa anapigana na Gabriel Ochieng.
Kyengamba abawagizi b'e Tanzania banaye mujje mu bungi, mujje mu bungi mutuwagire, mujje mu bungi mutuwagire, mugenda kunyumirwa ekikonde olunaku lw'enkya. Just mukwate obudde mugule tickets mangu
Jina la Ochieng tu unajua huyu mtu katoka wapi.
DJ
enkya musobole obutasubwa ŋŋuumi eno, kuba nze ndi ready, ono omusajja ye mbalina mwetegekedde dda.
Walete
Katulinde olunaku lw'enkya.
Okay, thank you.
Yeah.
Yangu yako vizuri, nimejiandaa vizuri kwa hii pambano, kwa hivyo nitaonyesha mchezo mzuri kesho.
to face off, tuonyeshane kwamba tuko tayari kuweza kupambana siku ya kesho. Wanafunikana na bendera, nawaambia umekuja Tanzania utajua kesho shughuli iko vipi.
Unakwenda kupigana na moja ya mabondia wazuri sana kwenye ring.
Ambaye niache mimi na kapelo langu wewe.
Tuambie ni nini ambacho umewaandalia Watanzania na ni burudani ya namna gani?
Tulieni kidogo hapo wapate picha nzuri watu katika kupiga picha kuweza kuona je pambano lipo uzito na hii inakwenda na Super Bantam 54 kwa point 7 Oscar Richard na Gabriel Ochieng kutoka Kenya
Cha kuambia Watanzania kwamba si ring ndo inaamuaga, hakunaga bondia mzuri, wote si ni wazuri, ndio maana ranking zetu zinafanana, ni kubwa zote. Kwa hivyo mikono kesho na ring ndo wanaamua.
Asante sana.
Yeah.
55.2.
Uko fresh mwanangu?
Vizuri, huyu Ochieng ni mkongwe Tanzania, amekuja sana hapa, alishawahi kucheza na Fadhili Majiha
Sasa huu msinipangie. Huu familia. Saidi,
Bwana.
na alishawahi kucheza na Mbwana.
inakuwaje ndugu yangu?
Bwana mzuka kabisa.
Kwa hiyo kesho fight nzuri ipo.
Baada ya kimya kirefu sana kutoka, kama nitakuwa sijakosea, Superdome eh?
Asante Model. Kabla ya promoter hajajua mikono, wasiwasi nianze naye Oscar Richard haraka
Ya.
Ndio tunakuja kupigana tena.
haraka. Watu wamezoea kukuwa unamaliza mapema.
Tuambie maandalizi yako na ulikuwa una hamu kwa namna gani kupanda kwenye ring hii?
Unadhani unapomwona kesho raundi ngapi anachukua? Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, fight imekuja kipindi ambacho bado nipo kwenye maandalizi, kwa sababu mimi kila siku nafanya mazoezi.
Pili nitoe pongezi kwa Mafia Boxing Promotion kwamba hawataki maneno maneno,
Maandalizi yalikuwa mazuri na nipende kusema kwamba nipende kushukuru pia Mafia Boxing kwa kunipa nafasi, kwa sababu sasa hivi kupata nafasi kama hizi kubwa imekuwa ngumu kulingana na tasnia yetu
mimi anaheshimu kila nafasi anayopewa anaiheshimu. Huyu bondia mzoefu na kila kitu. Na kesho tuje kwa wingi, tuje tu.
Kisiki hiki hapa, tupe jibu.
imeyumba yumba hapa kati kwa sababu ya mambo fulani kutokea, lakini all in all
Asanteni sana Nimepata nafasi na nawahakikishia Watanzania nitaonyesha mchezo mzuri. Yeah, man.
Wewe una bondia unapigana naye ni Mtanzania. Ilikuwa ulikuwa na hamu kiasi gani kupigana na bondia wa nje, lakini amekuja bondia kutoka Tanzania?
Mimi nachojua ni Mkenya, Albert Kimario ni Mkenya, ni Mtanzania ambaye amesaliti kambi. Yeah, ni Mtanzania ambaye amesaliti kambi. So mimi nataka tu niwaambie kwamba Wakenya kwamba Watanzania sasa hivi tuna roho mbaya sana, tunakunywa mpaka uji wa mgonjwa. Yeah, kwa hiyo kazi anayo.
Kwanza unaenda kucheza na Kimario ambaye amekuja mara nyingi hapa Tanzania, amewapiga ndugu zako kaka zako kama kina Zugo, kipigo ambacho ni cha kuzalilisha.
Haya, tunyanyue mikono juu kuonyesha hili pambano lipo. Unajibu kwanza. Ikiwa kwa watoto hairuhusiwi chini ya miaka 18.
Unamwambia nini na umejipangaje?
Sasa unadhani mtu mzima. Sasa sijui huyu ukivuta sana inakuwa ndio ina madhara, sijui tumwambieje kwa sababu ni mtu mzima.
Mimi kwanza kitu ambacho napenda nikifanye kesho, miongoni mwa vitu ambavyo nitashukuru katika watu ambao wataonyesha mchezo mzuri, kwanza wa kwanza na mimi ni wemu hata kama nitakuwa wangapi, lakini nachoahidi wa Tanzania ni mchezo mzuri.
Ila kwa watoto hapa weka mbali na watoto. Sasa huyu mtu mzima sijui unamwambiaje, ila apoison boy. Tabota.
Amecheza na mabondia kadhaa hapa Tanzania, wengine wamepata matokeo, ila mimi kwangu naamini sana kwenye kushinda kwa sababu nimejiandaa kwenye kushinda.
Nakukaribisha kesho. Maneno ni machache. Haya, inanyanyuliwa mikono juu. Asante sana.
Matokeo ni matatu, ila na asilimia nyingi za ushindi kwa sababu nimejiandaa vizuri.
Makofi mengi, pambano lipo, tushuke chini.
Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania inshallah. Alafu kitu kimoja kwamba nataka wajue kwamba B Combination ndio watu wa kwanza kuweka zebra kwenye barabara ya vumbi. Yeah man.
Asante sana.
Asante sana DJ.
Asante sana.
Ya Swahili ya.
Swahili.
Abdul Magoma DJ.
Oh, champion. Mambo vipi?
Mambo poa.
Safi. Unakwenda kupigana na Oscar Richard kama nitakuwa sijakosea. Ni moja ya mabondia wagumu zaidi na mabondia ambao wanakuja vizuri kwa sasa. Tujalie, ni nini ambacho umekiandaa kwake?
Oh, hakuna kitu tofauti yenye nitaandaa kwake, lakini kitu mimi najua ya kwamba kesho tutaona nani mzuri kushinda mwingine. Ni hayo tu.
Wewe ni moja ya mabondia wazoefu.
Asante DJ.
Kwa experience yangu, kwa uwezo wangu unaniambia hivyo.
Yeah.
Mpinzani wake anaitwa George Kanduro, lakini Anatoli, naomba maelezo ya George Kanduro kwa sababu
Ni nini ambacho umejiandaa kwa bondia wa design ya Oscar ambaye ni chipkizi na ana uchu wa mafanikio makubwa?
Kwa Oscar sijakuja kupigana KO, lakini nimekuja kuonyesha boxing, vile boxing inafaa ichezwe.
kila nikiangalia hapa simuoni. Huyu bondia amepata changamoto katika masuala ya usafiri wa ndege, lakini saa 5:20 usiku wa leo atakuwa ametua uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere.
Boxing si lazima KO. Boxing ni vile inachezwa, sababu boxing si vita, boxing ni mchezo.
Kwa hiyo tutakuwa naye kesho kwenye mechi.
Ndio maana nawaambia kesho tutajua mbichi na mbichi na
Okay. Huyu tushampima
Mbichi na mbivu.
ndio hiyo.
uzito kulingana na mikataba yao wanatakiwa
Asante sana.
Asante.
wachezee. Huyu ni bondia kutoka Afrika Kusini na huyu ni mwalimu mmoja
Champion. Inakuwaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
mkongwe anayetaka mabondia wengi tu kutoka Afrika Kusini.
Uko poa?
Tunakwenda kupigana kesho.
Kwa hiyo saa 5 bondia anaingia za usiku huu.
Kesho ndio kesho. Tuambie maandalizi yako chini ya Knuckles team yamekuwa ni maandalizi ya namna gani na ni nini ambacho Watanzania watarajie kutoka kwa Oscar Richard?
Asante sana. Imekuwaje wewe na bondia yako mmechanganya ndege? Wewe umefika, Kiingereza nasoma.
Kikubwa hali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi mazuri dhidi ya timu yangu Knuckles Camp pamoja na kocha wangu la Majaa.
What happened?
Niko fit kama chuma na kesho ndo siku kwamba ng'ombe anenepi siku ya mnada.
You are here and your boxer is not here. I mean, was he confused because he's coming to fight Magoma?
Kwa hiyo waje waingi, waje washuhudie jinsi ninavyomaliza kazi mapema na ndo zawadi kubwa sana kwa Mama Samia hii.
Tumezoea Knuckles wanapofika sehemu unajua kwamba kuna jambo linaenda kufanyika, lakini leo tumeona kimya kimya kinyonge sana hii.
Leo kulikuwa tunachezesha draw ya mashindano ya Brother Mfalme Cup. Kwa hiyo nadhani saizi wanakuwa wanamalizia saizi. Nadhani kwa kesho tu nitauteka ukumbi kama ninavyotekaga. Kwa hiyo waje kwa wingi tu.
Juju, nyani mzee, ujue ukimwona nyani mzee ujue kakwepa mishale mingi. Na hiyo ina maana kwamba unayecheza naye kwa ni mzoefu na anajua mpinzani akija atamkwepa vipi, ataingia vipi. Umejipangaje kwenye hilo, ikiwa kama njia ambazo tenda nazo zitagundulika mapema?
Kikubwa kwanza yule ni bondia mzuri na namheshimu nje ya ulingo na ndani ya ulingo.
Yaani kwa kifupi kasema uwe tayari kwa sababu kesho unaenda chini.
Ila mimi naheshimu kila nafasi ambayo ninayopewa kwa sababu nilopewa naye ni binadamu, kakaa na timu yake, anataka matokeo kutoka kwangu na mimi nimekaa na timu yangu nahitaji ushindi.
Unaenda chini. Yaani kwamba jamaa George akija, George anakuja kukufunua Magoma kama ngoma, ndio alichosema yeye.
Nadhani anawakilisha nchi yake na mimi nawakilisha nchi yangu. Kwa maandalizi sina shaka tumefanya vitu vingi mazoezini, maandalizi tekniki nyingi, nadhani hawezi kutoboa.
So
Atakavyokuja ndivyo nitakavyompokea.
Asante sana.
Shukrani sana.
Alipata champion knockout ya mama fedhi ya 4 umo kuanzia kwanza tunaona unaruka tu.
Zinaanza kesho itamuona kwenye red corner, sio mwingine ni Asemale Walehole anapambana na Jacob Maganga.
Tuambie ni nini ambacho umewaandalia Watanzania kesho?
DJ, let's go.
Cha kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Cha pili nipende kushukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion, pia nimshukuru hii mzee wangu Mrisho Zayumba. Mimi sina mengi ya kuongea, ila niwaambie tu Watanzania kwamba wajitokeze kwa wingi kesho waje kuona burudani.
Magoma Junior. Tunakwenda kwenye fight ya knockout ya mama. Tutegemee knockout ya mama itapatikana kwako?
Knockout ipo bila shaka, kwa sababu ushindi ni haki yetu. Kwa hiyo knockout Watanzania waondoe shaka kabisa, na knockout ya kwanza itatokea kwangu inshallah.
Zungumza sana mashabiki wako.
Asante DJ, asante DJ Wasiwasi.
Mimi niwaambie tu mashabiki zangu wasihofu, kwa sababu kuna mashabiki zangu wengine wanatoka Tanga wanakuja kuniangalia.
Asante, sikilize nikwambie kwenye bauti hii. Ndio. Asamale Vele amekuwa ni bondia ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana Tanzania.
Kwa hiyo siwezi nikawaangusha mashabiki zangu wa Mabuda wote.
Ndio.
Nawashukuru sana kwa support zenu.
Lakini watu wanamkimbia.
Kwa hiyo mjitokeze kwa wingi, sitowaangusha.
Sasa tukajua ni Watanzania tu, lakini kumbe hata wageni nao wanamkimbia huyu jamaa.
Tukutane knockout ya mama kesho.
Asante sana.
Mtu ambaye